Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Odi.
Karibu. Ingia. Karibu.
Asante, habari yako?
Nzuri za kwako.
Safi, kwema.
Kwema kabisa, tunamshukuru Mungu tuko wazima.
Daniel, nataka nikuulize kitu.
Naam.
Hivi katika ufahamu wako na ubongo wako unafikiria nini juu ya hiki kiumbe?
Ah?
Sitaki ugune, nataka uniambie kitu kilichosimama. Unafikiria nini juu ya hii mimba?
Ukitoe.
Nikitoe?
Ndio.
Wewe ni mwanaume aina gani? Maana hata mwamba wenyewe unapasuka.
Sio mwamba tu, hata milima inamishika. Sikiza nikwambie kitu. Nimesema hiyo mimba itoe. Sihitaji, sitaki na wala sitaki kusikia habari zake. Isitoshe, ndio kilichokuleta hapa au umekuja kuniharibia mahusiano yangu na mpenzi wangu Angel kia. Kitoe ili nibaki kuwa huru. Sihitaji na hata habari zake sitaki kusikia.
Mbona mwenyewe? Yaani mara toa, sitoi, mara natoa, mara vipi? Kwani vipi? Eh? Kitu gani labda? Simwache tu ile. Kwani mimba ni kitu cha ajabu? Au ina nini? Mwache tu ile. Mbona mnaangaliana vipi, hamjamini?
Hapana. Angel mpenzi wangu, nilikuwa namwambia huyu Dr. Asia kwamba Ramadhani ameshakataa mimba alionayo. Sasa akaniuliza yeye atafanya nini, yuko njia panda. Mimi nikamwambia itoe. Maana ndio njia ambayo naona itamfanya yeye awe huru.
Hivi unanionaje? Unaniona mimi sina akili eh? Unanichukuliaje? Mnanichukuliaje kama mtoto mdogo sijui lolote linaloendelea? Mimi hapa nimekuta hapa mnaongea mada zenu, sijui kaniharibia maisha yangu, sijui ananiharibia mapenzi yangu mimi na Angel. Nimesikia yote. Sasa wewe unamkataza asitoe ya nini?
Angel, Daniel anasema ni ya kweli, hadanganyi. Ni kweli Ramadhani amekataa mimba. Sasa ndo maana nikaona bora nije niombe ushauri. Na yeye ndo ananishauri nitoe, sasa nitafanyaje?
Baba ushauri umekuwa siku hizi. Wacha.
Mke wangu usiseme hivyo.
Daktari anakuja kukuomba wewe ushauri. Yaani mwenyewe anashindwa kujitibu. Wewe ndio unamtibia tena baba ushauri. Karibu.
Mishari shemeji yangu.
Shemeji.
Mama.
Oh, Damishari, karibu.
Karibu sana Mishari.
Karibu dada yako.
Asante ndugu yangu. Hivi Halima, hichi kinyago kinafanya nini humu ndani?
Bibie Waija,
Labbaika mume wangu.
hapa ndo nyumbani kwako, atakuwa kujiachia. Sikia mnyonge mnyonge mama. Bibi.
Usijali mume wangu, niko huru.
Uko huru ujiachie, maana yake kama saba tayari imeshakwisha. Sasa utakuwa kuwa huru kidogo. Tembea tembea na nini basi inakuwa safi sana.
Usijali mume wangu, niko huru.
Uko huru eh?
Sana.
Basi nashukuru alhamdulillah. Jambo lingine mke wangu, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena tumwabudu katika swala zote tano.
Ni kweli.
Tena kwa muda unaotakiwa, sio kwa kuenda kwa mida yetu sisi.
Mwenzangu, mimi mwenyewe nilitokea zangu ndani huko, nafika hapa nakuta watu wamekaa wana kikao chao, sijui ndio mada zao tena. Oh, mimi natoa, mara usitoe, mara toa, nimekwambia sitaki, sijui nini. Nikashindwa hata kuwaelewa tena. Walivyoniona wakanitizama wote wakakaa kimya, baki kutizamana na macho yao wote.
Shoga, unajua kufuga maradhi. Tena unayaweza, unaniangalia nini?
Wewe inakuhusu nini?
Muangalie chefu. No. Wewe shemeji Dani, naomba nitolee hichi kituko.
Naam. Shemeji yangu Mishale, Dr. C ana tatizo. Amekuja hapa kuomba ushauri. Huyu ni mwanadamu kama nyie, ni mwanamke kama nyie.
Watu wana tatizo watolewi ndani. Shemeji Dani, mnakuomba mtoe.
Hebu mtoe humu ndani. Tumeshakwambia mtoe, tuna mambo yetu tunataka tuongee.
Angel, mpenzi wangu. Huyu ni mwanamke kama nyie jamani. Ana tatizo gani?
Tutolee huyu mtu Danieli.
Mwacheni jamani.
Daniel.
Naombeni, hebu nisikilizeni.
Makubwa, mbona unamng'ang'ania?
Hii ni sauti ya kiume jamani.
Wewe ndio unahitaji ule wakati upo kwa watu hapa. Hebu mtizame kwanza. Nyama piga kabisa kelele, upo kwangu hapa. Sitaki kelele zako. Sisi tunataka tuongee mambo yetu.
Shem, naomba unitolee huyu mtu.
Mishale, wewe ni shemeji yangu, nakupenda na nakuheshimu sana.
Shemeji, naomba nitolee.
Nisikilize shemeji yangu.
Daniel, mtoe huyu mtu. Sisi tuna mazungumzo yetu, tuna mambo yetu tunataka tuongee. Huyu hayamuhusu. Sasa kwa nini hutaki kumtoa? Kwani nyie katikati yenu nyie wawili kuna kitu gani?
Ndugu yangu, ngoja kwanza niongee aliloleta hapa, maana naona huyu Daniel hataki kumtoa.
Eh?
Nimekuja hapa kukupa taarifa kwamba Mada anaumwa na yuko hospitali amelazwa.
Eh? Anaumwa?
Kinachoumwa hata kieleweki anachoumwa Mada.
Ah, basi sawa, hapa umeshaniambia na mimi nitajiandaa, baadaye nitaenda kumtizama. Sasa ugonjwa hujulikani.
Haujulikani ndugu yangu.
Ngoja na mimi ni nani nijiandae, nitaenda kumuona. Kwa hiyo umesema yuko hospitali amelazwa?
Nikitoka hapa naenda kwanza nyumbani, nikipumzika jioni jioni nitaenda kumwambia na Halima mkubwa.
Ah. Sawa.
Ndugu yangu, humu ndani kwenu kumenishinda.
Pole mwana.
Maana huyu nilokane hapa naona ananipa joto hatari. Mimi naondoka ndugu yangu.
Pole mwaya.
Nabana hatari humu ndani sielewi.
Pole.
Shemeji.
Mkwenda zako tambana ya kwako.
Nenda huko chefu, nenda huko.
We vipi?
Sitaki kelele hapa kwangu, sitaki kelele. Wewe, hivi hapa nyie kati yenu wawili, yaani katikati yenu kuna kitu gani? Nyie watu wawili. Ujue siwaelewi. Kwa sababu tumetaka kumtoa huyu mtu, hutaki. Mimi tunaombeni. Mada zenu zenyewe nilizozikuta hapa sijazielewa. Kwanza je, ningeamua kumwambia dada Mishale mliokuwa mnazungumza hapa, si angekibeba hiki juu juu nakwambia. Ndio angekitupia kwenye meza sijui.
Hapana. Angel mke wangu au Angel mpenzi wangu. Usiseme hivyo. Sisi tulikuwa tunazungumza jambo la muhimu. Na ni tofauti naona unavyofikiria. Hebu tunaomba tuwe radhi katika hili basi. Tusamehe tumekosea mpenzi wangu.
Sikia niwaambie kitu. Naenda toilet mara moja. Nikirudi nikute kikao chenu kimeshaisha.
Swala iswaliwe kwa wakati. Imeleka vizuri eh?
Nikuelewa.
Ibada hii ya swala tano hii haina udhuru hii.
Sawa.
Maskini atakuwa kuswali, tajiri atakuwa kuswali. Nimeeleweka vizuri?
Nimekuelewa.
Mgonjwa atakuwa kuswali, mzima atakuwa kuswali. Labda kama akili yako majnun. Kama akili yako imechanganyikiwa basi haina mushkila. Lakini kama akili yako iko sawa sawa atakuwa kuswali muda wote. Nimeeleweka vizuri eh?
Sawa, nimekuelewa.
Umeelewa eh? Basi mimi nashukuru alhamdulillah. Unajua wanawake hawa kama nyinyi wenye kuelewa elewa waume, hakuna watu wanachukia, wanaweza kuchukia wanawake kama nyinyi. Eh? Allahu Akbar. Bibi wewe. Mimi hapa najikuta niko burudani kabisa.
Vipi? Naona umetulia. Dr. Sia, hii sehemu salama sana. Alafu nimekuita hapa au nimekuleta hapa na mambo mawili. Sawa? Nahitaji kujua ukweli kuhusu hii mimba. Ni ya Ramadhani au ni mimba ya nani? Inahitaji, hatuhitaji kuficha. Tuambie ukweli. Usifiche kitu.
Sasa ba mdogo, mimi kila siku nakuwa nasema kila siku mnaniuliza maswali. Mimba ya nani, mimba ya nani? Kila siku mimi nasema mimba ya Ramadhani. Kila siku mimba ya Ramadhani. Mimi kila siku nimekuwa maswali kama wimbo vile.
Dr. Sia, kuja kulumbana. Sawa? Tumekuja hapa kusuluhisha kitu. Tunataka tujue ukweli. Maana sasa imefikia kila mimba cha mtaani Ramadhani. Wewe Ramadhani. Kwa hiyo tunahitaji kujua ukweli. Yaani usitupotezee muda. Na wala tusije tukakuvunjia kazi zako. Tutakuchafua. Ongea ukweli kuhusu hiyo mimba.
Ba mdogo, mimba ya Ramadhani.
Wewe. Kwa hiyo Ramadhani umegeuza sasa hivi ni jalala, sio? Kwa kila atakayejaa huko inarudi Ramadhani, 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 Ramadhani. Kwa Ramadhani kwa jalala kuchukulia mimba. Sio? Naongea na wewe, Ramadhani kwa jalala kuchukulia mimba.
Sasa mimba ni ya kwake jamani, mimba ya Ramadhani ba mdogo.
Wewe. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Acha kuringa. Acha rupurupu. Naongea. Kwanza piga magoti. Piga magoti.
Dr. Sia, haya yote unataka wewe. Ungeongea ukweli, saizi mambo yote yasingetokea. Makofi, mapanga nini? Unaweza kutuambia ukweli? Kuhusu hiyo mimba? Eh?
Ba mdogo.
Tulia. Hapa kuna mambo. Naomba niambie ukweli. Hiyo mimba ni
Mimba ya Ramadhani.
toa mikono yako. Toa mikono yako. Wewe. Na kusema kweli mimba ni ya nani?
Ba mdogo, mimba ya Ramadhani.
Naongea na wewe na wewe. Ramadhani umegeuza jalala, sio? Kwa ukitoka na mimba yako ni ya Ramadhani. Ukitoka na mimba yako ni ya Ramadhani. Kwa kila kitumbo kilicho mtaani ni Ramadhani, sio? Eh? Naongea na wewe.
Ba mdogo mwambie jamani, mimba ya Ramadhani.
Hii mimba ni ya nani?
Mdogo mwambie mimba ya Ramadhani. Ongea ukweli, mimba ni ya nani?
Hey, naongea na wewe. Mimba ni ya nani?
Mimba ya Ramadhani ba mdogo.
Mimba ni ya Ramadhani, sio? Kwa hiyo wewe unajifanya jeuri.
Ndio.
Wewe unajifanya jeuri.
Dr. Sia, sikia nikwambie kitu. Hebu niangalie.
Ah, ba mdogo kweli mimba ya Ramadhani.
Hey, hapa baba yako mdogo hapa.
Chia.
Tulia.
Sikiliza. Mawili. Au ongea. Mimba ni ya nani?
Odi. Darima.
Darima! Darima!
Karibu, niko hapa.
Hey. Sasa hizi
Salama. Yaani hapa nilikuwa nimekunywa chai. Nilivyomaliza tu nikajikuta napitiwa na usingizi kwenye sofa letu.
mimi nimekufuata twende hospitali.
Kuna nini tena?
Hamada kalazwa.
Cha mno.
Hata eleweki ana ugonjwa gani? Anaongea ovyo.
Basi sawa, ngoja nikabadilishe hizi nguo maana si unajua.
Haya.
Mimba ya Ramadhani.
Hapa hakuna babako mdogo wala bibi yako hapa. Sio? Yaani msamaha kwa bebe kule ulongo ukweli kuta mimba jamani. Tulia wewe.
Sasa Dr. Sia, moshi wa sigara tu unashindwa kuvumilia, ila uwezo wa kuvumilia mimba unao, eh? Mimba ni ya nani hii? Jibu, mimba ya nani?
Mdogo, mimba ya Ramadhani.
Dr. Sia, sogea. Bye.
Yeah.
Huyu binti ataongea tu. Dr. Sia, na kuchoma macho yako na hii sigara ili ujue kwamba tupo serious na tunachokiongea.
Ah, ba mdogo, mimba ya Ramadhani kweli.
Achia. Mimba ya nani?
Mimba ya Ramadhani
Sidanganya.
kweli.
Sasa sikiliza kitu kimoja. Sema ukweli wako. Mimba ni ya nani? Sawa? Mimba ni ya nani? Sasa nisikilize kwa makini. Kwa sababu umekuwa umetuletea sinema hapa, sio? Kwa unatuletea sinema.
Hapana, mimba ya Ramadhani.
Ramadhani umekuwa mkimtupia mimba yenu, sio? Unaenda huko unatumia dawa unapata mimba ni ya Ramadhani. Ukipata mimba ni ya Ramadhani. Kwa Ramadhani amekuwa kulea mimba yenu. Naongea na wewe. Ramadhani akulea mimba yenu. Eh? Umekuwa bubu, sio?
Mimba ya Ramadhani jamani.
Sasa nisikilize kwa makini. Kuna mambo haya. Utoke kipofu au la, useme ukweli kwamba mimba ni ya nani. Umenielewa? Hey, umenielewa kwa makini?
Binti mrembo, unakubali mateso ya kipumbavu. Simama juu. Simama juu.
Kaa vizuri sheria.
Nadhani mwenyewe unajiona ni mshindi katika hili. Leo umekaza. Okay. Ila ingoma sio kama ndio imefika mwisho. Sawa? Yaani ulipo tupo. Tutakufuatilia hadi tutakuja kujua hiyo mimba ni ya nani. Kwa mdomo wako utakuja kututamkia. Tumekuchekea leo. Tunakuruhusu utaondoka. Sawa? Ila kaa ukijua hii vita bado inaendelea. Toka!
Subiri hapa. Unakwenda wapi? Nataka unisikilize kwa makini. Endapo ukitoka hapo utaenda kuzungumza na watu kwamba una mimba ya Ramadhani. Utaendelea kuongea upumbavu wako kwamba una mimba ya Ramadhani. Basi kichwa chako itakuwa halali yangu.
Sasa mimba si ya Ramadhani.
Hey, tulia wewe. Na kingine nisikilize. Usipende kuongea ongea sana. Angali mimi sijamaliza kuongea. Umenielewa? Kingine hicho ulichokiona hapa basi ibaki kuwa siri yako. Kama utaendelea kwenda kuzungumza huko upumbavu wako kwamba umeona kitu gani hapa, nitakachokufanya wewe, utajuta maisha yako wewe. Nitakachokufanya, narudia tena, nitakachokufanya wewe utajuta maisha yako yote. Unaweza ukaenda.
Nenda. Toka! Nenda wewe.
Ila mzee ameangusha mimba. Ila bado sio kama ngoma imeishia hapa. Hii ngoma ndo kwanza imeanza. Yaani huyu atakuja ataongea ukweli. Ipo siku. Ndio tumemchekea. Si ndio? Yeah. Mike. Tutamleta tena kwa mara nyingine.
Yes boss. Nimeshampata mtu wa kumhoji kuhusiana na swala la Dr. Asia. Ya, namjua kabisa yani. Kwa hii swala nahisi lifanyike leo leo hata lisichelewe boss. Yaani wamepita hapa hata dakika 5 hazijapita. Okay, basi mimi nakusubiri hapa kwenye kona hapa. Haya, poa poa. Okay.
Sikia. Wewe ni rafiki sana wa Dr. Asia. Ile mimba ya Dr. Asia ni ya Ramadhani au sio ya Ramadhani?
Sasa jamani, mimi najuaje vitu vingine kama hivyo?
Eh?
Mimi vitu vingine mimi sivijui.
Nahitaji kujua ile mimba ni ya Ramadhani sio ya Ramadhani.
Mimi mnaniona mimi sielewi chochote.
Wewe sikiliza. Wewe sio ombi, hii ni amri. Tunaelewana? Kwa unavyongatangata maneno sisi tulikuwa tukuelewe. Tunaomba useme ukweli. Dr. Asia ni mtu wako wa karibu sana na unajua asili zake. Sawa? Bila shaka unajua kama ile mimba ni ya Ramadhani ora. Tunaomba tuambie ukweli. Umeona hii?
Dr. Asia ndo huwa anasema ile mimba alimsingizia tu Ramadhani kwa sababu anampenda.
Okay. Sasa kilicho kinakufanya wewe unachelewa kujibu ni nini?
Na kama unatudanganya, kijiweni kwako si ndo pale unapokwenda kukaa? Tutaingia muda wowote.
Mjomba, sio kijiweni, hata hospitali tunamfuata mtoto mlaini kabisa huyu.
Nadhani umeelewa.
Sasa naomba nisikilize, sawa?
Unacheka nini? Eh?
Mimi sijacheka bwana.
Umeelewa?
Unacheka nini?
Sikiliza kitu kimoja.
Ila mnaona vitu vingine.
Tutakuhitaji uende utoe ushahidi kwa mdomo wako mwenyewe, kwa kinywa chako mwenyewe kwamba Dr. Asia hana mimba ya Ramadhani.
Ramadhani nitakuja naye mimi pale.
Umeelewa? Sasa wewe kaidi kitu tunachokuambia. Mwanamke akiolewa anakaa 7 ndani. Ila wewe ukikaidi tunachokuambia, hizo 7 zinakuhusu wewe.
Wewe nenda.
Baba Salif.
Alaykum salam. Huu mtihani huu. Ha? Unaweza ukajikuta unakula kuku na mayai yake. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Allahu Akbar. Ndio maana tumekatazwa kuangalia kwenye migongo yao. Ibilisi huwa anakaa pale pale kwenye mgongo. Mtihani kabisa huo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mtihani kubwa. Allahu Akbar.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.